Mambo ni mengi, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Mambo ni mengi, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Mwijaku, mambo ni mengi kweli kweli ninavyokuambia. Na hapa video mbalimbali zimeweza kupostiwa. Mwijaku bwana anamwambia MC Garabi ambaye siku ya leo taenda kusimamia zoezi la Harmonize kumvisha pete Kajala Masanja. So Mwijaku anamwambia Garabi kwamba hakikisha bwana hii inakuwa ya mwisho mzee baba, ili wasije wakasema kuwa wewe ndo nuksi kwao. Hakikisha hii ndo inakuwa ya mwisho mzee baba, ili wasije wakasema wewe ndo nuksi kwao. Kwa hivyo leo jamani, mambo ni mengi, muda ndo hautoshi. Cha msingi kana sisi karibu, kama hujasubscribe fanya kusubscribe chap, ili basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Na hapa maoni ya watu ni mengi baada ya Mwijaku kuwa ameposti hii kapo. Huyu anasema kwamba hebu vua hiyo kofia kama cowboy. Cha upole mpaka anafanana na Konde. Mwijaku ya kwake amemshinda kamia kwa Harmonize. Mwijaku wewe ni mnafiki sana. Juma ataweka wapi sura yake? Anasema kwamba wanapendana sana, tumefurahi Watanzania wote. Mwijaku na wewe ni ngumu sana kukutetea, ila Jakuboi bwana. Kama wewe ni Makonde like hapa. Mwijaku anatamani yeye ndo angelikuwa Kajala Masanja. Sasa hapo ndo best couple, sio wale wachekeshaji. Huyu anasema kwamba Bombo Clat inafurahia sana jamani, kama ni mimi vile. Huyu anasema Mwijaku bwana. Haya, huyu anasema kuwa unayakuza sana baba. Binafsi mimi nimeikubali sana hii kapo na wapenda sana jamani, yani raha sana tunaoipenda na tunaipenda na kutabasamu, tunaopenda na kutabasamu juu ya hili penzi, basi tujuane hapa. Anasema kwamba nina imani hata kwa penzi langu likifa, kwamba nina imani hata penzi langu likifa, basi tutarudiana kama Harmonize na Kajala Masanja, kama vile hawataachana tena. Haki ya Mungu utalala kinywa wazi we baba. Haya jamani, wanapendana sana jamani, wanapendana sana. Watulie wafanye maisha. Anasema kwamba huyo kipara atulie sasa. Wanasiasa na wasanii ni watu wasioeleweka. Usiwaamini hata kidogo. Video nzima kwenye story yangu njoo uone. Okay, huyu anasema huyo kipara atulie sasa, ila Mwijaku bwana kwako panaungua, unashabikia kwa mwenzio, ila Mwijaku unachekesha sana. Mungu anapenda jamani, mimi hawa watu wakiwa pamoja. Huyu Kajala Masanja ni yeye kweli au anamiliki AI yake binafsi? Kwa nini jamani tusianzishe grupu la tunaotumia simu za mkopo? Anasema kwamba Konde atulie sasa. Utulie sasa na wewe Kajala Masanja pia utulie, mtengeneze familia, maana umri hausimami unasonga. So hao ni mashabiki wanawambia kuwa watulie bwana, watengeneze familia, maana umri unasonga hausimami. Kwa hivyo wakiwa na ruka ruka hivyo. Huyu anasema mapenzi bwana, anasema Kajala Masanja bwana na madeko. Huyu anasema kwamba ila mimi jamani na wapenda sana, they both look good together. Best couple nawapenda sana. Huyu anasema kwamba chume zikitosha jikatae. Mama hana baya ila Mwijaku. Huyu anasema kwamba uchawa kazi. Ila Mwijaku bwana utakufa vibaya sana. Na mimi nakuja kuwa MC atakaporudi mama Marichui. Huyu anasema wanaharakati hawaamini kabisa hikapo hata hawajui wanachokitaka ni miamko tu. Huyu anasema kuwa Kajala Masanja msiponialika kwa harusi yenu nitawaachia laana kubwa sana. Msiponialika kwenye harusi yenu nitawaachia laana kubwa sana. Huyu anasema mimi ndo nafurahia jamani, najiona kama nina mtu kumbe niko single. Huyu akaja akasema kwamba mama mkwe fimbo ya kuchapiwa mwanae, kilio Mtwara. Mama mkwe fimbo ya kuchapiwa mwanae, kilio Mtwara. Huyu anasema kwamba anavohema sasa kama ana tenki vile. Mbona Kajala Masanja anaona aibu sana na hayuko open. Hamna mapenzi hapo, tukimbie. Anasema kwamba huyu akaja akasema Kajala Masanja ni mzuri sana. Huyu anasema mimi naona Kajala Masanja kama hayuko comfortable. Harmonize kafurahi mpaka hana maneno, anacheka cheka tu. Mganga wake mkali sana. Baraka za Samia. Du Mwijaku anasema Mungu akiamua hakuna wa kupinga.
Mie nategemea song mpya hivi karibuni. Nani kamuona Stan Bakora, mama wa Konde Gang. Yeye anasema kwa kweli subira yako mama enjoy. Anasema namuharakishe ndoa haraka. Subira yako mama enjoy, namuharakishe ndoa haraka. Mwijaku wewe ndio utaratibu wewe. Anasema huyu dada ni mzuri jamani, Harmonize hebu hoa huyu mtu. Mali safi kabisa, haijagoshiwa. Anasema hips OG tumbo original da. Bibi Amara, you are lucky oh. Anasema hii ndo penzi sasa nalolipenda mimi. Mia watu jamani nawapenda kweli kweli, hii kapo naipenda mno. Album bila Kajala Masanja na Harmonize, kwamba album bila Kajala Harmonize mjanja sana. Ameona haiwezekani. Anasema Mwijaku unazima moto kwa mwenzio wakati kwako unaungua. Huyu akaja akasema huyu bibi kizee tumemchoka. Yani hapo mmejaa watu wazima hovyo, wababu wazima, eti Mungu wabariki wazinifu wakubwa kabisa. Wanawake tutafuteni pesa jamani. Kutegemea wanaume ni aibu. Mwijaku ana hema kama kijibwa papi. Nyamazaga kidogo we baba. Anasema da Harmonize na mapenzi wakae wamaliza tofauti zao. Anasema kwamba hata sijui nachekelea nini maskini. Anyway, real love this couple. Huyu anasema yani wewe kichwa mvilingo na furahia zinaa. Haya, endelea. Una upungufu wako ila kumbuka Allah na adhabu kali sana. Anasema I'm so happy for you guys. Umri ni namba tu, wale wa fyoko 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 mshangazi mfunge break. Anasema a few moment later utasikia mjomba Nchumali katongoza mke wa Mwijaku. Anasema nimefurahi sana kuona hawa watu wamerudiana. Anasema kuwa brother nuru imerudi. Sisi kama wa Makonde ulipo kaka na sisi tupo mpaka watuwe. Real love. Anasema that is only what we used to. Anasema kwamba afu wafupi wote ni saizi sawa, wanaendana hadi raha. Anasema kwamba Stani Mbea huyo kama bodyguard vile. Anasema Mario asivyo atakiwa kumuita Harmonize baba kacheka. Mungu awatuzie furaha yenu jamani, da hii ndo kapo yangu pendwa kabisa. Kajala Masanja na Harmonize. Yani inatumika nguvu kubwa sana kutusahaulisha, lakini tunasema sisi hatutakasahau milele. Ni baadhi ya comment za watu, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi hapo kwenye comment section.